Leo tutajifunza somo zuri ambalo linaitwa jinsi ya kupata nguvu ya kuomba. Jinsi ya kupata nguvu ya kuomba. Ni somo zuri ambalo Roho Mtakatifu ameweka ndani ya moyo wangu niweze kuachilia kwako siku ya leo, jinsi ya kupata nguvu ya kuomba. Sisi ni Wakristo na tunamwamini Bwana Yesu. Na katika maisha yetu ya maombi kuna changamoto nyingi ambazo sisi kama Wakristo tunakutana nazo. Sisi kama Wakristo na waombaji, kuna changamoto nyingi sana ambazo tunakutana nazo kama waombaji, na wakati mwingine hatujui namna ya kufanya au hatujui namna ya kuzishinda changamoto hizo. Na wakati mwingi tunakutana na changamoto mojawapo ni changamoto ya kukosa nguvu za kuomba. Changamoto ya kukosa nguvu za kuomba. Na wakati mwingine kiu ipo, lakini ile nguvu ya kukuwezesha kuomba unaona haipo. Unaona haipo. Unaona hakuna nguvu tena ya kuweza kukuwezesha kuomba. Kwa ni changamoto ambayo waombaji wengi wamekuwa wakikutana nayo na hawajui namna ya kufanya. Sasa swali tunajiuliza, je, mtumishi, nitawezaje kupata nguvu ya kuomba? Nguvu ya kuomba manake ni neema ambayo itakayokuwezesha kuomba. Ni neema au nguvu ambayo itakayokuwezesha kumtafuta Bwana Yesu kwa bidii. Nguvu ya kuomba manake ni neema au uwezo ambao utakaokuwezesha kuomba wakati unajisikia kuomba na wakati ambao usiojisikia kuomba. Manake sisi kama Wakristo tunatakiwa tuombe wakati ambao tunajisikia kuomba. Tunatakiwa tuombe wakati ambao hatujisikii kuomba. Tunatakiwa tumtafute Bwana Yesu kila siku kwa bidii, kila siku kwa bidii, wakati ambao tunajisikia kuomba na wakati ambao hatujisikii kuomba. Lakini hatuwezi kufanya namna hiyo. Hatuwezi kuomba kwa nguvu zetu. Hatuwezi tukamtafuta Mungu kwa bidii kwa nguvu zetu. Hatuwezi. Kwa tunazihitaji nguvu za Mungu ziweze kutusaidia katika eneo hili. Katika somo hili la leo tunajifunza jinsi ya kupata nguvu za kuomba. Yaweza kuwa kwenye maombi yako unaamua kwamba mwaka huu utakuwa ni mwaka wangu wa maombi, nitaomba kila siku. Na unashangaa unaomba wiki ya kwanza, unaomba wiki ya pili, unashangaa wiki ya tatu zile nguvu zinaisha. Uombi tena wiki ya tatu, uombi tena wiki ya nne, uombi wiki ya tano, na unashangaa unarudi kwenye maisha yako ya kawaida. Na unajiuliza, nifanye nini niweze kuwa na consistency kwenye maombi? Nifanye nini niweze kuwa na nguvu za maombi, nguvu za kuomba ambazo zitakazoniwezesha kuomba wakati najihisi kuomba na wakati ambao sijihisi kuomba. Nifanye nini sasa? Nifanye nini sasa? Afika wakati mwingine kama muombaji unashindwa kuomba tu. Wakati mwingine unashindwa kuamka usiku tu kuomba. Na hujui nini kimetokea. Na hujui ufanye nini ili uweze kuomba, kuamka usiku kuomba. Hujui ufanye nini. Unashindwa kufunga na kuomba, na hujui ufanye nini ili uweze kufunga na kuomba. Tunahitaji nguvu itakayotuwezesha kuomba. Tunahitaji nguvu itakayotuwezesha kuamka usiku wa manane kuomba. Tunahitaji nguvu itakayotuamsha alfajiri na mapema kuomba. Tunahitaji nguvu itakayotuwezesha kufunga na kuomba mara kwa mara. Pasipo nguvu ya Mungu hatuwezi. Pasipo nguvu ya Mungu hatuwezi. Kwa tunahitaji nguvu za Mungu ziweze kutuwezesha kumtafuta Mungu kwa bidii. Kwa maana kwa nguvu zetu hatuwezi. Kwa tambua jambo hili, weka kwenye akili yako kwamba kuomba kwa nguvu zangu siwezi. Weka kwenye akili yako jambo hili kwamba kuomba kwa nguvu zangu siwezi. Ninahitaji nguvu za Mungu ziweze kuniwezesha mimi mtoto wake kuomba. Na hii ndio changamoto ambayo waombaji wengi wanapitia au Wakristo wengi wanapitia. Wanafikiri wataomba kwa nguvu zao.
La hasha. Hatuombi kwa nguvu zetu, bali tunaomba kwa uwezo utokao juu, kwa nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu ndio zitatuwezesha sisi kuomba kwa bidii. Nguvu za Mungu ndio zitatuwezesha sisi kumtafuta Mungu kwa bidii. Tazama hiki kitu. Unaweza ukaomba pasipo nguvu za Mungu, na ukiomba pasipo nguvu za Mungu unakuwa unafanya kama watu wa dini tu. Na watu wa dini wanaomba, lakini si katika nguvu za Mungu. Sisi watoto wake tuliomwamini Bwana Yesu, tuliokoka, tunahitaji nguvu zake ziweze kutuwezesha kuomba. Sasa swali linakuja, jinsi gani nitaweza kupata nguvu za kuomba, nguvu za maombi zitakazoniwezesha mimi kumtafuta Bwana kuanzia Januari mpaka Desemba? Mimi nitawezaje kupata nguvu ambazo zitakazoniwezesha kumtafuta Bwana wakati nahisi kuomba na wakati ambao sihisi kuomba? Nitawezaje kupata nguvu zitakazoniwezesha kuomba hata wakati ambao uko ndani ya moyo wangu sijisikii kuomba? Nitawezaje kuomba wakati ambao huko ndani ninahisi Mungu yuko mbali na mimi? Nitawezaje kuomba? Sasa tazama, nakupa Biblia imetufundisha jinsi ya kufanya. Jambo la kwanza ili uweze kupata nguvu za maombi, jambo la kwanza ni lazima ujue kwamba Roho Mtakatifu ndiye atupaye nguvu zinazotuwezesha sisi kuomba. Narudia tena. Jambo la kwanza ili uweze kushinda hichi kitu, ili uweze kupata nguvu zitakazokuwezesha wewe kuomba, ni lazima wewe utambue kwamba Roho Mtakatifu ndiye atupaye nguvu ambazo nguvu hizo zitatuwezesha sisi kuomba. Maana yake ni rahisi. Maana yake pasipo Roho Mtakatifu sisi hatuwezi kuomba. Narudia tena. Maana yake ni rahisi. Sisi pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi kuomba, kwa maana anayetupa nguvu, uwezo, neema ya kumtafuta Mungu kwa bidii kwa njia ya maombi ni Roho Mtakatifu. Tukimweka Roho Mtakatifu pembeni, hatuwezi kuomba. Na kama tukiomba, tunakuwa tunaomba kama watu wa dini tu. Lakini tukitambua kwamba Roho Mtakatifu ndio kila kitu katika maisha yetu ya maombi, wewe kama mwombaji lazima utambue Roho Mtakatifu ndio kila kitu katika maisha yangu ya maombi. Narudia tena na tena na tena, hii point iweze kukaa kwenye kichwa chako kwamba Roho Mtakatifu katika maisha ya mwombaji, Roho Mtakatifu katika maisha ya mwombaji ndio kila kitu. Roho Mtakatifu yeye ndiye atupaye nguvu za kuweza kuomba. Pasipo Roho Mtakatifu sisi hatuwezi kuomba. Sasa ngoja nikuonyeshe kwenye maandiko namna ambavyo Biblia inatufundisha kuhusu jambo hili. Ngoja nikuonyeshe hiki kitu. Kwa hiyo tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Ngoja nikuonyeshe hapa. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza na mstari wa 8. Nataka nikuonyeshe hiki kitu. It's amazing. Tazama, tunachotaka kuangalia sisi, swali letu ni kwamba nitawezaje kupata nguvu za kuomba? Mtumishi, nimehangaika sana kwenye maisha yangu ya maombi. Kila ninavyojitahidi ninashindwa kuomba. Kila ninavyojitahidi ninashindwa kuomba. Kila ninavyojitahidi ninashindwa kuomba. Kila nikijitahidi kuamka saa 8 usiku nashindwa kuomba. Kila nikijitahidi kuamka saa 7 usiku nashindwa kuomba. Kila nikijitahidi kufunga na kuomba nashindwa, naishia njiani. Kila nikijitahidi kumtafuta Mungu nashindwa. Kwa nini? Kwa sababu natumia nguvu zako. Ni lazima ujue atakayekuwezesha kuomba ni nani, atakayekupa nguvu za kuomba ni nani. Na tumegundua katika somo hili, Roho Mtakatifu ndiye atupaye sisi nguvu za kuweza kuomba. Narudia tena, katika somo hili tumegundua kwamba Roho Mtakatifu ndiye atupae nguvu za kuweza sisi kuomba. Roho Mtakatifu ndiye atupae nguvu ambazo nguvu hizo zinatuwezesha sisi kuomba, kumtafuta asubuhi, kumtafuta jioni na muda wote. Ni nani anayetuwezesha sisi kuomba? Ni Roho Mtakatifu peke yake. Kwa ukimuignore Roho Mtakatifu huwezi ukaomba. Tazama hicho kitu. Narudia tena. Utakapomweka Roho Mtakatifu pembeni, wewe kama muombaji, wewe kama Mkristo unayemwamini Bwana Yesu, utakapomweka Roho Mtakatifu pembeni, maisha yako ya maombi yatakuwa ni kama jangwa lisilo na maji. Narudia tena. Katika maisha yako ya maombi, wewe muombaji, iwapo utakapomweka Roho Mtakatifu pembeni, maisha yako ya maombi yatakuwa kama jangwa lililo kavu na kame ambalo halina maji. Lakini utakapomwalika Roho Mtakatifu katika maisha yako ya maombi, maisha yako ya maombi hayawezi kuwa kama yalivyokuwa. Itakuwa ni sawa sana jangwani na ukaona maji jangwani. Kwa nini? Roho Mtakatifu atabadilisha kabisa maisha yako ya maombi, na Roho Mtakatifu atakupatia nguvu, uwezo utakaokusaidia wewe kuomba. Nguvu hiyo ya Roho Mtakatifu, huyo Roho Mtakatifu atakuamsha saa 6 usiku kuomba. Huyo Roho Mtakatifu atakuamsha saa 7 za usiku kuomba. Huyo Roho Mtakatifu atakuamsha saa 9 za usiku kuomba. Huyo Roho Mtakatifu atakuamsha alfajiri kuomba. Huyo Roho Mtakatifu atakukumbusha mchana kuomba. Huyo Roho Mtakatifu atakukumbusha jioni kuomba. Pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi kuomba, kwa maana Roho Mtakatifu ndiye atupae nguvu zitakazotuwezesha sisi kuomba. Sasa tazama kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Kwa kuonyesha hiki kitu katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Tazama Biblia inavyosema. Lakini mtapokea nguvu akisha wajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Tazama Biblia inavyosema. Mtapokea nguvu akisha kuja Roho Mtakatifu juu yenu. Kwa maana yake Roho Mtakatifu atakapokuja juu yetu, sisi tutapokea power, tutapokea nguvu. Ndio maana Biblia ya Kiingereza inasema you shall receive power. You shall receive power when the Holy Spirit comes upon you. When the Holy Spirit comes on you, you shall receive power. Kwa maana yake tunapokea nguvu pale ambapo Roho Mtakatifu atakapokuja juu yetu. Maana yake na Roho Mtakatifu atakapokuja juu yetu, atatupa nguvu itakayotuwezesha sisi kuomba. Roho Mtakatifu atakapokuja juu yetu, atatuwezesha sisi kumtafuta Bwana kwa bidii pasipo kukoma. Tunamhitaji Roho Mtakatifu katika maisha yetu ya maombi. Pasipo Roho Mtakatifu, maisha yetu ya maombi yanakuwa ni makavu, ni makame. Na huwezi kuomba, utahangaika kila siku miaka na miaka, na maisha yako ya maombi yatabaki vile vile. Kwa nini unashindwa kuomba? Kwa sababu umemuignore Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu umemweka pembeni, humthamini tena, humjali tena. Kwa kama Roho Mtakatifu umemweka pembeni, huwezi kuomba, huwezi kuomba baba yangu, huwezi kuomba mama yangu. Unataka maisha yako ya maombi yafanywe upya. Unataka maisha yako ya maombi yawe revived, yaamshwe, yawe upya. Tambua Roho Mtakatifu ndio chanzo cha kila kitu katika maisha yako ya maombi. Tambua jambo hili kwamba Roho Mtakatifu ndio kila kitu katika maisha ya muombaji. Na pasipo Roho Mtakatifu katika maisha ya maombi ya muombaji ni zero, ni zero, ni zero. We need the Holy Spirit. Kwa sababu yeye ndio atupae power, atupae dunamis, atupae nguvu itendayo kazi ndani yetu. Sasa ngoja nikuonyeshe mstari mwingine katika kitabu cha Warumi sura ya 8. Katika kitabu cha Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Ni mstari maarufu tu. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Kwa hiyo tuangalie kitu ambacho neno la Mungu linasema. Biblia inasema hivi: kadhalika Roho naye hutusaidia katika udhaifu wetu. Tazama hicho kitu. Kadhalika Roho naye ambaye ni Roho Mtakatifu hutusaidia katika udhaifu wetu. Kwa tunagundua jambo hili kwamba anayetusaidia sisi katika madhaifu yetu ni Roho Mtakatifu. Tazama, na sisi ni Wakristo, lakini tuna udhaifu wa kutokuomba. Tuna udhaifu wa kuamka asubuhi pasipo kuomba. Tuna udhaifu wa kulala usiku pasipo kuomba. Tuna udhaifu wa kutokuamka usiku wa manane kuomba, kama jinsi Yesu alivyokuwa anaamka usiku wa manane, anaamka alfajiri na mapema kuomba. Na unajiona kabisa mimi ni dhaifu kwenye hili eneo. Mimi ni dhaifu, ninashindwa kuomba. Mimi ni dhaifu, ninashindwa kumtafuta Mungu kwa bidii. Na unafahamu kabisa kwamba mimi ni dhaifu, ninashindwa kufunga na kuomba. Mimi ni dhaifu, nashindwa kufunga na kuomba. Nini nifanye? Na watu wengi wamekuwa wakiniuliza swali hili, mtumishi, nifanye nini sasa? Kwa sababu nashindwa kuomba, nashindwa kuomba kama zamani, nashindwa kuomba kama zamani, nashindwa kuomba kama zamani. Zamani kwa naamka usiku wa manane, zamani kwa naamka asubuhi, zamani kwa naweza kufunga siku tatu kavu, lakini nashindwa sasa. Sijui nifanye nini, nifanye nini? Unamhitaji Roho Mtakatifu. Kwa nini umefikia huko? Kwa sababu Roho Mtakatifu tulimweka pembeni. Hatukumuona ni wa thamani tena. Tuliona tunaweza kuomba hata kwa nguvu zetu. Tuliona tunaweza tukashinda madhaifu yetu kwa nguvu zetu. Lakini Biblia inatuambia katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26, kadhalika Roho naye hutusaidia sisi katika udhaifu wetu. Udhaifu wa kutokuomba, anayeweza kukusaidia na kukushindia, kukutoa hapo ni Roho Mtakatifu peke yake. Hakuna mwingine. Hakuna mchungaji yote wa kuweza kukusaidia. Hakuna mwalimu yote wa kuweza kukusaidia. Hakuna nabii yoyote wa kuweza kukusaidia, bali ni Roho Mtakatifu peke yake. Yeye ndo atakayekusaidia kushinda udhaifu wa kutokuomba. Ndio maana neno la Bwana linatuambia hivi, kadhalika Roho naye hutusaidia katika udhaifu wetu. Kwa lazima utambue kwamba Roho Mtakatifu ndio atupae nguvu sisi za kuweza kuomba. Na lazima utambue kwamba Roho Mtakatifu ndiye ambaye anayetusaidia sisi katika udhaifu. Tatu, lazima utambue kwamba wewe ni dhaifu, unamhitaji Roho Mtakatifu. Lazima utambue kwamba mimi katika eneo la maombi ni dhaifu, sina uwezo wa kuomba tena, mimi ni dhaifu. Na kama wewe ni dhaifu, maanake unamhitaji Roho Mtakatifu. Aliye na nguvu hamhitaji Roho Mtakatifu, lakini aliye dhaifu anamhitaji Roho Mtakatifu ndani yake. Kwa maana Roho Mtakatifu ndiye atakayekusaidia katika madhaifu hayo. Mwambie tu Roho Mtakatifu, mimi ni dhaifu, siwezi kuomba, na udhaifu huu wa kutokuomba, ninaomba unisaidie, niwezeshe, niwezeshe. Ninaomba neema ya kutafuta uso wako kwa bidii. Ninaomba neema ya kuamka alfajiri na mapema kuomba. Unaomba tu Roho Mtakatifu, ninaomba neema ya kuamka usiku wa manane kuomba. Roho Mtakatifu, ninaomba neema ya kupata hata siku kadhaa katika wiki kufunga na kuomba. Naomba neema, kwa maana kwa nguvu zangu Roho Mtakatifu siwezi. Utakapokuwa unatamka maneno hayo, maana yake unamaanisha kwamba kwa nguvu zako huwezi, unamhitaji Roho Mtakatifu. Means you need him. Without him you can't do anything. Maana yake pasipo yeye huwezi kufanya chochote. Na tumeona sisi katika maandiko, Paulo anatuambia katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26, kadhalika Roho naye hutusaidia sisi katika udhaifu wetu, katika kila aina ya udhaifu. Na udhaifu mmoja wapo ambao Roho Mtakatifu anaweza kutusaidia ni udhaifu wa kutokuomba, ni udhaifu wa kutokulala bila kuomba, ni udhaifu wa kuamka asubuhi pasipo kuomba, udhaifu wa mwaka mzima unaisha pasipo kuomba, udhaifu wa mwaka mzima unaisha pasipo hata kufunga na kuomba.
Biblia inatuambia huyu Roho Mtakatifu yeye ndio atakayetusaidia. Yeye ndio atakayetusaidia kuweza kushinda udhaifu huo. Swali letu, jinsi gani naweza nikapata nguvu za kuomba? Ni kwa Roho Mtakatifu peke yake. Ni kwa Roho Mtakatifu peke yake. Kwa hiyo nikuonyeshe, tuendelee katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Tazama hiki kitu. Kadhalika Roho nayo tusaidia katika udhaifu wetu. Anaendelea kusema, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Huu ni udhaifu mwingine ambao sisi tuko nao. Tumeona udhaifu wa kwanza, hatuwezi kuomba kwa nguvu zetu. Udhaifu wa pili, Paulo ana point out, kwa maana hatujui kuomba itupasavyo. Maana yake sisi hatujui kuomba vile ambavyo tunatakiwa tuombe. Sisi hatujui kuomba itupasavyo. Kwa maana yake kama hatujui kuomba itupasavyo, that means we need the Holy Spirit. Kama jinsi ambavyo unahitaji maji ya kunywa ili ukapate kuishi, kama jinsi unavyohitaji maji ya kunywa ukapate kuishi, hivyo hivyo unamhitaji Roho Mtakatifu ukapate kuishi. Narudia tena, kama vile vile unavyohitaji maji ya kunywa ukapate kuishi, hivyo hivyo unamhitaji Roho Mtakatifu ukapate kuishi, kwa sababu Roho Mtakatifu yeye ni maji ya uzima. Roho Mtakatifu yeye ni maji yaliyo hai. Kwa tunamhitaji Roho Mtakatifu, kwa maana sisi hatujui kuomba itupasavyo. Ndio maana Paulo anatuambia, kwa maana sisi hatujui kuomba itupasavyo. That's why we need the Holy Spirit. Ndio maana tunamhitaji Roho Mtakatifu. Na waombaji wengi, Wakristo wengi wamekwama kwenye maisha yao ya maombi. Kwa nini? Kwa sababu wanataka kutumia akili zao kuomba. Wanataka kutumia nguvu zao kuomba. Mpendwa, ukitaka kutumia nguvu zako kuomba, hutaweza. Na kama ukiweza, itakuwa kama dini kwako. Mpendwa, ukitumia akili zako kuomba, hutaweza. Utaomba sawa sana hisia zako na hautaomba sawa sana mapenzi ya Mungu. Ndio maana anatuambia, kwa maana hatujui kuomba itupasavyo. Sisi hatujui kuomba itupasavyo. Anaendelea mbele, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Maana ni Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yetu, yeye ndio atakayetusaidia sisi kutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi kuomba sawa sana mapenzi ya Mungu. Tukiomba kwa akili zetu, tutaomba kinyume cha mapenzi ya Mungu. Bali tukiomba katika Roho, tutaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Tunamhitaji Roho Mtakatifu katika maisha yetu ya maombi. Tunamhitaji Roho Mtakatifu kuliko kitu kingine chochote. We need the Holy Spirit. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Ndio maana maisha yetu ya maombi yamekuwa changamoto sana ya kusuasua, kwa sababu Roho Mtakatifu tumemweka pembeni, waombaji tumemweka pembeni. Tunaomba tunavyoona, tunataka kutumia nguvu zetu kuomba, tunataka kutumia akili zetu kuomba. Kwenye maombi tunazitegemea akili zetu, kwenye maombi tunategemea nguvu zetu. Biblia imekataza hicho kitu. Tunahitaji tumtegemee Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu atatuwezesha sisi kuomba. Roho Mtakatifu atatuwezesha sisi kushinda madhaifu yetu. Roho Mtakatifu atatuwezesha sisi kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Roho Mtakatifu atatuwezesha sisi kuomba inavyotakiwa kuomba. Roho Mtakatifu atatuamsha asubuhi kuomba alfajiri na mapema. Atatuamsha usiku wa manane kuomba. Atatukumbusha Jumatatu kuomba. Roho Mtakatifu atatukumbusha Jumanne kuomba. Atakukumbusha Jumatano kuomba, Alhamisi kuomba, Ijumaa kuomba.
Jumamosi kuomba, Jumapili kuomba, Roho Mtakatifu atakukumbusha. Roho Mtakatifu atakukumbusha. Na haishi kukukumbusha tu, haishi kukukumbusha tu, bali atakupa uwezo, nguvu, neema itakayokuwezesha wewe kuomba. Roho Mtakatifu atakupatia. Hatuhitaji tuhangaike kwa nguvu zetu. Mpendwa mwombaji unayenisikiliza, hatuhitaji kuhangaika kwa nguvu zetu, bali tunahitaji tusalende tu kwa Yesu. Jiachilie tu mbele zake. Mwambie Roho Mtakatifu, niko hapa. Kwa nguvu zangu siwezi kuomba, kwa akili zangu siwezi kuomba, kwa maana mimi ni dhaifu. Sawa sana Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Kadhalika Roho naye tusaidia katika udhaifu wetu, maanake sisi ni dhaifu, hatujui kuomba. Roho Mtakatifu, mimi sijui kuomba, sijui kuomba na sina nguvu ya kuomba. Kila ninavyojitahidi kuomba masaa zima ninashindwa. Roho Mtakatifu, kila nikijitahidi kuomba masaa mawili ninashindwa. Kila nikijitahidi kuomba masaa matatu ninashindwa. Kila nikijitahidi kukaa kwenye uwepo wako siku nzima kwenye maombi kuomba ninashindwa. Roho Mtakatifu, mimi ni dhaifu, nisaidie. Roho Mtakatifu, mwambie namna hiyo, nisaidie, nisaidie, ninahitaji msaada wako, ninahitaji msaada wako, ninahitaji msaada wako. Mwambie tu namna hiyo. Unapomwambia Mungu ninahitaji msaada wako, Roho Mtakatifu ninahitaji msaada wako katika eneo hili la maombi, ninahitaji msaada wako, pasipo wewe siwezi. Kwa maana ukiwa Mkristo na mwombaji, ukifanikiwa kwenye eneo la maombi, na maeneo mengine yote yamefanikiwa. Lakini ukifeli kwenye eneo la maombi, umefeli kwenye maeneo mengine. Narudia tena, ukiwa Mkristo, ukifeli kwenye maisha yako ya maombi, umefeli kwenye maeneo mengine. Ukishinda kwenye eneo la maombi, umeshinda kwenye maeneo mengine. Simeelewa hicho kitu. Na hakuna kitu ambacho adui anapambana kushinda kwenye maisha ya watu kama maisha yao ya maombi. Hakuna kitu ambacho adui ana fight kwenye maisha yako like your prayer life. He fight your prayer life. Akiua maisha yako ya maombi, manake wewe ni rahisi mno kutenda dhambi, ni rahisi mno kushambuliwa, ni rahisi mno akafanya chochote anachotaka. Hakuna eneo kwenye maisha ya Mkristo, ya mwamini, ambalo adui analishambulia kama eneo la maombi. Hakuna. Sio kwamba uchumi wako ndio anaoshambulia sana, no. Sio ndoa yako kwamba anayeshambulia sana, no. Sio afya yako kwamba ndio anayeshambulia sana, no. Cha kwanza anachotaka kuua kwenye maisha yako is your prayer life. Ni maisha yako ya maombi. Akiweza kuharibu maisha yako ya maombi, ameweza kuharibu maeneo mengine. Kwa sababu huo ni mlango ambao unafungua maeneo mengine. Ndio maana anatufight awezavyo tusiweze kuomba. Kila asubuhi ukiamka ukijitahidi kuomba, anakufight usiweze kuomba. Kila ukisema siku hii ya leo nimeidedicate kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya kufunga na kuomba, sili wala sinywi kwa masaa 12 nikimtafuta Bwana, atakufight kuliko unavyoweza kufikiri. Kwa nini? Kwa sababu ushindi wetu sisi wa Kristo unapatikana magotini when we pray. Vita zetu sisi wa Kristo tunazishinda magotini when we pray. Vita kazini kwako unazishinda magotini ukiomba. Vita kwenye ndoa yako unazishinda magotini ukiomba. Vita kwenye afya yako unashinda magotini ukiomba. Vita unaopitia kwa watoto wako unaishinda ukiwa magotini ukiomba. When you pray, when you pray. Na nafahamu vita za Wakristo wanashinda wapi. Na na time wasipate muda wa kukaa magotini kuomba kwa ajili ya familia zao. Anawatime Wakristo wasipate muda wa kuomba kwa ajili ya ndoa zao. Anawatime wasipate muda wa kuomba kwa ajili ya watoto wao. Anawatime wasipate muda wa kuomba juu ya wajukuu wao. Anawatime kuomba wasiombe juu ya afya zao. Anawatime wasiombe juu ya kanisa.
Anawataimu wasiombe juu ya kazi ya Mungu. Anawataimu wasiombe juu ya mataifa yao. He fight for that. Anawataimu wasiombe. Tazama Yakobo anauliwa. Kanisa likuomba kwa hakuna chochote kilichotokea. Kwa mfalme aliweza kumuua Yakobo kirahisi tu. And then wakamkamata Petro waweze kumuua. Mfalme amemkamata Petro aweze kumuua. Kanisa likasema no, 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 no. Hata iweje, tutaomba usiku kucha tukimtafuta Bwana akapate kusema. Na wakaomba, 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 wakaomba. Na ghafla malaika akamtokea Petro gerezani. Akamtoa Petro kwa maombi kanisa lililoomba. Kama kanisa lisingeomba, Petro angekufa kirahisi tu. Mpendwa, usipoomba shetani ataharibu watoto wako kirahisi tu. Usipoomba shetani ataharibu uchumi wako kirahisi tu. Usipoomba shetani ataharibu afya yako kirahisi tu. Usipoomba shetani ataharibu wajukuu wako kirahisi tu. Tazama wakina Paulo na Sila wamekamatwa, wamewekwa gerezani. Wapo gerezani wametulia. Lakini Biblia inasema nao wakina Paulo na Sila wakaamka usiku wa manane kuomba, huku wafungwa wengine wakiwatazama. Wakaamka usiku wa manane kuomba, huku wafungwa wengine wakiwatazama. Na wakina Paulo na Sila wakaanza kuomba, wakimsifu Mungu wakiomba. Wakimsifu Mungu wakiomba usiku wa manane, na wafungwa wengine wakiwatazama. Na wakina Paulo na Sila wakawa wanaomba. Wanaomba, wanasifu Mungu, wanaomba, wanasifu Mungu. Na ghafla milango ya gereza ikafunguka. Ghafla milango ya gereza ikafunguka. When they pray, walipoomba. Wasingeomba, hakuna chochote ambacho kingetokea. But when they pray, kuna vitu vikatokea. Mpendwa, sisi wa Kristo tukiomba kuna vitu vitatokea. Mpendwa, sisi wa Kristo tukiomba, tukiamka kutoka kwenye usingizi ambao tupo, tukaamka kuomba na kumtafuta Bwana kwa bidii. Oh, haleluya. Haleluya. Hakuna gereza litakalotushikilia. Hakuna milango migumu, hakuna mageti magumu yatakayotushikilia when we pray. Kama jinsi Paulo na Sila walivyoomba gerezani, na milango ya gereza ikuweza kuwashikilia, milango ya gereza ikafunguka. Na hivyo hivyo itatokea kwetu when we pray. Lakini hatuwezi kuomba kwa nguvu zetu, tunamhitaji Roho Mtakatifu. We need the Holy Spirit ili katika maisha yetu ya maombi tuweze kuona matokeo. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Narudia tena, katika maisha yetu ya maombi ili tukaweze kuona matokeo, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Dakika 5 ukiomba katika Roho, dakika 5 ukiomba katika Roho, dakika 5 ukiomba na Roho Mtakatifu ni bora zaidi kuliko masaa 10 ukiomba peke yako pasipo Roho. Narudia tena, dakika 5 ukiomba katika Roho, dakika 5 ukiomba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ni bora zaidi kuliko masaa 10 ukiomba peke yako na kwa akili zako. Kwa maana ukiomba katika Roho hautaomba sawasawa na akili zako. Ukiomba katika Roho utaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kwa maana sisi hatujui kuomba itupasavyo, lakini Roho Mtakatifu hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Tunamhitaji Roho Mtakatifu kuliko tunavyoweza kufikiri katika maisha yetu ya maombi. Mpendwa, kama jinsi unavyohitaji oxygen ili ukapate kuishi, hivyo hivyo ndivyo unavyomhitaji Roho Mtakatifu ukapate kusurvive, ukapate kuishi. Kama jinsi unavyohitaji pumzi unaovuta, oxygen unaovuta, ukapate kuishi, Hivyo hivyo maisha ya Ukristo, tunamhitaji Roho Mtakatifu kama vile tunavyohitaji oxygen tukapate kuishi. Pasipo Roho Mtakatifu there's no life. Pasipo Roho Mtakatifu hakuna maisha. Pasipo Roho Mtakatifu hakuna uzima. Pasipo Roho Mtakatifu Ukristo haupo. Pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi kufanya chochote. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Yeye ndio atupae sisi uwezo, nguvu zitakazotuwezesha sisi kuomba. Roho Mtakatifu ndio atupae sisi nguvu zitakazotuwezesha sisi kuomba. Roho Mtakatifu peke yake. Kwa hiyo mpendwa, unayepitia changamoto ya kutokuomba, umejitahidi kwa nguvu zako. Ukiweka alamu huwezi kuamka kuomba. Umejitahidi kwa nguvu zako kufunga na kuomba, unaishia katikati unakula na kadhalika. Umejitahidi kushinda eneo hili na imeshindikana na imeshindikana. Leo mwambie tu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ninakuhitaji wewe. Roho Mtakatifu, ninakuhitaji wewe. Mwambie tu namna hiyo, Roho Mtakatifu, ninakuhitaji wewe. Pasipo Roho Mtakatifu mimi siwezi kuomba. Mwambie tu Roho Mtakatifu, pasipo wewe mimi siwezi kuomba, kwa maana ni wewe unayetusaidia katika udhaifu wetu. Kadhalika Roho naye ndio anayetusaidia sisi katika udhaifu wetu. Mwambie tu Roho Mtakatifu, siwezi kuomba kwa nguvu zangu. Nimejaribu kuamka kila siku asubuhi kuomba, nimeshindwa. Nimejitahidi kuamka kila siku usiku wa manane kwa nguvu zangu, nimeshindwa. Roho Mtakatifu, ninakuhitaji wewe. Mwambie tu Roho Mtakatifu, ninakuhitaji wewe. Roho Mtakatifu, ninakuhitaji wewe. Mwambie tu I surrender, I surrender kwako. Ninasurrender tu kwako. Ninasurrender kwako. Pasipo kusurrender kwake hatuwezi kwa nguvu zetu. Mwambie tu Roho Mtakatifu, ninasurrender kwako. Kwa nguvu zangu siwezi. Ndio maana neno la Bwana linasema kwa msaada wa Mungu, kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu tutaweza kuomba. Lakini bila msaada wake hatuwezi. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu tunaweza kuomba. Pasipo nguvu zake hatuwezi kuomba. Lord Jesus, I surrender. I surrender. Mwambie tu namna hiyo, Yesu, ninasurrender kwako. Yesu, ninasurrender kwako. Siwezi kuomba kwa nguvu zangu, ninasurrender. Mwambie tu maneno machache namna hiyo. Umejaribu kuomba na kuomba na kuomba. Uko nyumbani kwako, unaosha vyombo. Mwambie Roho Mtakatifu, kwa nguvu zangu I can't pray. I can't pray with my own strength. I can't pray. I can't pray. Siwezi kuomba kwa nguvu zangu, siwezi kuomba. I can't pray with my own strength. I can't pray with my own strength. I can't pray. Ninahitaji nguvu zako zitakazoniwezesha mimi mtoto wako kuomba. Ninamhitaji Roho wako Mtakatifu atakayeniwezesha mimi kuomba. Tazama nikuonyeshe hiki kitu. Yesu aliwachukua wanafunzi wake Petro, Yohana na Yakobo, akaenda nao kuomba, akaenda nao kukesha nao kuomba. Na walipokuwa kwenye maombi yale, Yesu akatembea hatua kadhaa mbele. Na Yesu alipotembea hatua kadhaa mbele, akapiga magoti kuomba. Akawa anaomba, na huku nyuma amewacha Petro, Yohana na Yakobo. Na walianza kuomba, wakachoka, wakalala. Lakini Yesu akaomba, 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 akaamka, akaenda kuwatazama wanafunzi wake. Akamtazama Petro amelala. Akamtazama Yohana amelala. Akamtazama na Yakobo amelala pia. Akawaamsha, Akamwambia Yohana amka, Petro amka. Amka Yohana, amka Petro, Yakobo amka, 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 amka. Yakobo amka, amka. Wakaamka. Akamwambia amkeni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho ilavi, lakini mwili ni dhaifu. Maana sisi ni dhaifu. Wake up and pray. Amka, omba. Roho yako iko tayari kuomba, lakini mwili wako ni dhaifu. Maana yake kwa nguvu zetu hatuwezi. Roho zetu zinatamani, zina shauku ya kuomba, lakini mwili ni dhaifu. Kama mwili wetu ni dhaifu, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Wakaamka kuomba. Yesu akaondoka zake. Wakaomba, naomba, naomba. Yesu ameomba, ameomba, akarudi tena. Akaja akawatazama. Akakuta wamelala tena. Akasikitika sana. Akawaamsha, akawaamsha. Petro amka, Yohana amka, Yakobo amka. Wakaamka. Wakiwa wamelemewa na usingizi mzito mno. Wakiwa wamelemewa na usingizi mzito mno, wamelemewa na usingizi mzito. Wanasinzia tu. Akaambia Petro na Yohana, mmeshindwa kuomba hata saa moja. Mmeshindwa kukesha pamoja na mimi hata saa moja. Wameshindwa, wameshindwa. Wamejaribu kwa nguvu zao, wamejaribu kwa nguvu zao. Na walishindwa, walishindwa, walishindwa. Walishindwa. Walijaribu kwa nguvu zao, walijaribu, wakajaribu, wakajaribu, wakashindwa. Yesu anawaambia roho ilavi, lakini mwili ni dhaifu. Wakina Petro huku ndani walikuwa tayari kuomba, roho zao zilikuwa tayari kuomba, lakini miili yao ilikuwa ni dhaifu, walishindwa. Lakini tazama sasa, siku ya Pentekoste nini kilitokea? Roho Mtakatifu aliposhuka siku ya Pentekoste, walikuwa wanashindwa kuomba, maisha yao ya maombi yalibadilishwa. Tazama hicho kitu. Yule Petro alikuwa anasinzia kwenye maombi, Yohana alikuwa analala kwenye maombi, na Yakobo alikuwa analala kwenye maombi. Baada ya walipompokea Roho Mtakatifu, maisha yao ya maombi hayakubaki kama alivyokuwa. Tazama hicho kitu. Maisha yao ya maombi hayakubaki kama yalivyokuwa. Na walivyokuwa wanaendelea kutembea na Roho Mtakatifu, walivyokuwa wanaendelea kujenga mahusiano yao na Roho Mtakatifu, ndivyo maisha yao ya maombi yalienda viwango vingine. Mpendwa, tutakapoendelea kujenga mahusiano yetu na Roho Mtakatifu, maisha yetu ya maombi hayawezi kubaki kama yalivyokuwa. Unapitia changamoto ya kutokuomba. Unapitia changamoto ya kutokuomba. Sema, mtumishi, sina nguvu ya kuomba. Siwezi kuomba kama zamani. Siwezi kufunga kama zamani. Siwezi. Jinsi gani mtumishi naweza nikapata nguvu hizo? Roho Mtakatifu yupo. Salenda kwake. Mwambie Roho Mtakatifu, na salenda kwako. Roho yangu ilavi, lakini mwili wangu ni dhaifu mno. Mwili wangu ni dhaifu mno. Nashindwa kuomba. Najitahidi kuamka usiku wa manane mpaka naweka alarm niweze kuamka usiku wa manane kuomba, nashindwa. Roho yangu inatamani kuomba, lakini mwili wangu unagoma. Najitahidi kuamka asubuhi saa 11 kuomba, naweka alarm kuamka saa 11 kuomba, lakini nashindwa. Alarm inaita, naizima, nashindwa. Kwa sababu nimejaribu kwa nguvu zangu, nimeshindwa. Roho Mtakatifu nakuhitaji. Na utakapokuwa unamwambia Roho Mtakatifu namna hiyo mara kwa mara, utaona kitu ambacho Roho Mtakatifu atakapokuwa anaachilia ndani yako. Utaona kitu ambacho Roho Mtakatifu atakachokuwa anaachilia ndani yako. Atakupatia neema, atakupatia uwezo utakaokusaidia kuomba. Atakupatia uwezo utakaokusaidia kuamka usiku wa manane kuomba. Atakupatia uwezo utakaokusaidia kufunga na kuomba. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Omba, omba. Kwa tunamhitaji Roho Mtakatifu ili tuweze kuomba. Pasipo yeye hatuwezi kuomba. We need the Holy Spirit. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Unaambia Roho Mtakatifu, nisamehe Kwenye maisha yangu ya maombi nilikuignore mno, nilikuignore mno, nilikuignore. Sikutambua hata uwepo wako, sikutambua kama Roho Mtakatifu upo. Lakini leo nimejifunza kutambua uwepo wako. Leo nimejifunza kwamba wewe ni kila kitu katika maisha ya Mkristo. Leo nimejifunza kwamba wewe ndio unipae nguvu za kuweza kuomba. Leo nimejifunza kwamba kwa akili zangu, kwa nguvu zangu siwezi kuomba sawa sawa na mapenzi yako, bali kwa uwezo wako Roho Mtakatifu ninaweza kuomba inavyopaswa kuomba. Kwa maana neno lako linasema, kadhalika Roho naye hutusaidia katika udhaifu wetu, kwa maana sisi hatujui kuomba itupasavyo. Kwa maana Roho Mtakatifu hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Ninatambua kwamba mwili wangu ni dhaifu. Natambua mwili wangu ni dhaifu. Natambua kwamba mimi siwezi kuomba ipasavyo. Sawa na neno lako linavyosema katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Ninatambua Roho Mtakatifu kwamba mimi siwezi kuomba ipasavyo. Ninakuhitaji. Na utapokuwa unamwambia namna hiyo, maana yake unasalenda kwake, maana yake unahitaji msaada wake. Unahitaji msaada wake. Ngoja nikusomee mistari kadhaa. Omba, omba, omba asubuhi, omba saa sita, omba, omba, omba hata jioni, omba omba, omba, omba asubuhi, omba saa sita, omba, omba, omba hata jioni. Ngoja nikuonyeshe katika kitabu cha Zaburi ya 56 mstari wa 4. Kitabu cha Zaburi ya 56 mstari wa 4, neno la Bwana linasema, kwa msaada wa Mungu nitalisifu neno lake. Tazama Biblia inachosema, kwa msaada wa Mungu nitalisifu neno lake. Maana yake kulisifu neno lake ni kumtukuza yeye, kumwabudu, kuomba, kuwa katika sala, kulitukuza neno lake. Kulitukuza neno la Mungu ni Yesu Kristo mwenyewe. Yesu Kristo ndio neno la Mungu. Ndio maana anasema kwa msaada wa Mungu nitalisifu neno lake. Hapo mwanzo alikuwepo neno, na huyo neno alikuwako kwa Mungu, na hakuna kitu chochote kilichofanyika pasipo huyo neno, na huyo neno ni Mungu halisi. His name is Jesus. Neno ni Yesu. Sasa tazama kitabu cha Zaburi 56 mstari wa 4. Kwa msaada wa Mungu nitalisifu neno lake. Pasipo msaada wa Mungu hatuwezi kulisifu neno lake. Manake pasipo msaada wa Mungu hatuwezi kuomba. Pasipo msaada wa Mungu hatuwezi kumsifu Mungu. Pasipo msaada wa Mungu hatuwezi kumwabudu Mungu. Ndio maana katika Yohana sura ya 4 mstari wa 23 mpaka 24 Yesu anasema Mungu ni roho, na wamwabuduo imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Tazama hicho kitu. Kwa nikuonyeshe katika kitabu cha Zaburi ya 60 mstari wa 12. Kitabu cha Zaburi ya 60 mstari wa 12. Tazama hiki kitu. Zaburi ya 60 mstari wa 12, neno la Bwana linasema, kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Yeye atawakanyaga watesi wetu. Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Kwa msaada wa Mungu, maanake kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tutatenda makuu. Pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi kutenda makuu. Pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi kuomba. Tunamhitaji Roho Mtakatifu.
Ndio maana neno la Bwana linatuambia katika kitabu cha Zaburi 56 mstari wa 4 kwamba kwa msaada wa Mungu nitalisifu neno lake. Kwa msaada wa Mungu nitalisifu neno lake. Sasa kama upo tayari kumpokea Bwana Yesu, tumelisikia neno la Bwana jinsi gani tunaweza tukapata nguvu za kuomba. Kwa wewe ambaye unapitia changamoto ya kutokuomba, unapambana juu ya maisha yako ya maombi, unapambana juu ya your prayer life na umeshindwa kuvuka ile eneo, na upo unanisikiliza, hujaokoka, unataka kumpokea Bwana Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, weka mkono wako kulia kwenye moyo wako, tuombe sala hii ya toba pamoja na wewe. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi wewe peke yako. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Unisamehe e Bwana Yesu. Unitakase na kuniosha kwa damu yako takatifu. Niwe safi kabisa. Niwe safi kabisa. Karibu ndani ya moyo wangu, ukatawale maisha yangu, ukawe kila kitu kwangu. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Amina. Mungu wa mbinguni akubariki ambaye umempokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na utatuandikia kwenye namba ambazo zinapita kwenye screen yako. Andika, mtumishi, nimempokea Bwana Yesu leo, na sisi tutakutumia mwongozo wa maombi kadha wa kadha ambao atakusaidia katika safari yako ya wokovu. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akubariki. Usisahau kununua Biblia. Kama hauna, nunua Biblia yako. Na kama uko nchi ambayo ni ngumu kidogo kupata Biblia kirahisi, unaweza ukaenda Play Store au App Store na ukadownload Biblia yako ukawa unajisomea kila siku. Kwa hiyo jitahidi kusoma Biblia yako kila siku na Mungu wa mbinguni atakubariki. Soma Biblia yako mwenyewe na Mungu wa mbinguni atakubariki.